Nimekuwa mkosoaji mkubwa wa sera za CCM juu ya ubinafsishaji wa mashirika ya umma, juu ya uuzaji wa holela wa nyumba za serikali, juu ya uuzaji wa mashamba, migodi, suala zima la ubinafsishaji wa mashirika ya umma na uwekezaji ambao unafanywa na makampuni ya kigeni hapa kwetu. Kwa uelewa wangu sioni jipya ambalo linaweza likanishawishi nikajiunga na CCM. Na mimi sijawahi kununuliwa na huwa sinunuliki. Nikifanya jambo lolote lile basi limetoka ndani ya moyo wangu. Lakini ninajua kwa uhakika kwamba mbunge wa Kinondoni Abdalla Mtulia, Maulidi Mtulia amenunuliwa. Huwezi kuacha ubunge kwa hizi nilizowatajia bila kulipwa. Maulidi Mtulia amelipwa kiasi gani? Yeye ni Mungu wake. Lakini haiwezekani akaache ubunge, akaache watu wake wa Kinondoni, akaseme tu yeye anamuunga mkono Rais Magufuli, kwa sababu hata angekuwepo bungeni angeendelea kufanya kazi zake za ubunge na akaendelea kumuunga mkono Rais Magufuli. Mimi nikiondoka Chadema, kama ningekuwa na nia ya kuondoka, ningeondoka kwa dhamira yangu, sio kununuliwa. Sio mtu anasema mimi nafika bei, mimi sina bei. Utu wangu ndio bei yangu. Nimejenga jina langu kwa zaidi ya miaka 15. Nimepata ubunge pamoja na sifa mzuri ya chama changu, lakini pia na mimi mwenyewe kwa struggle zangu za kujenga jina langu na kutetea maslahi ya watu. Sasa nimepata fursa ya kuwa mbunge, ya kutunga sheria, ya kusimamia serikali, uwanja mwingine mpana sana. Siwezi kabisa kabisa kusaliti wananchi wa Ubungo, kuwasaliti wa Tanzania walionipigania, kusaliti watu ambao walitoa sumni sumni zao wakajinyima wakanipigania nikawa mbunge. Kuna watu wamenichangia sumni sumni, wengine mamilioni, ili mimi niwe mbunge. Ningewaangaliaje?
Pia ni msaliti, na dhambi ya usaliti atakuja kuiona hapa hapa duniani kabla hajaondoka. Na nyinyi waandishi wa habari mkifuatilia historia za watu ambao wanaosaliti katika mambo yetu haya ya kidemokrasia, maovu na malipo yao huwa hapa hapa duniani.